Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Nipo na mgombea wa kwanza kabisa ambaye ameweza kurudisha fomu. Yeye ndo mgombea wa kwanza jana aliweza kuchukua fomu. Naweza nikasema ni kijana unavyomwona mdogo, lakini mambo mengi ameweza kuyafanya yeye jambo hilo, lakini nizungumze naye, atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini yeye ndo wa kwanza kuchukua fomu na ndo wa kwanza kurudisha fomu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Majina anaitwa nani, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Mesera Giligisi Mugamba, ni mzaliwa wa jimbo la Bariadi, kijiji cha Mwasinasi, kata ya Maumatondo. Jana niliweza kufika hapa ofisini tarehe 14 nikachukua fomu muda wa saa 2 na dakika 21 asubuhi. Nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kwa siku ya jana, na leo sasa tarehe 15 nimeweza kuirudisha fomu ile baada ya kuijaza vizuri kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo safari inaanza, tunasubiria kamati ya Chama cha Mapinduzi iweze kufanya uamuzi wa kunichagua kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika ugombea wa ubunge jimbo la Bariadi.
Amekwambia kwamba uchaguzi utakuwa lini? Uchaguzi wa kumtafuta yule ambaye anaenda kuwakilisha.
Kwa maelekezo niliyopata ofisini ni kwamba tarehe 17 ndio mwisho, halafu mchakato mwingine unafuata.
Kwamba tarehe 17 ndo kura za maoni.
Tarehe 17 saa 10 ni mwisho wa kurudisha fomu, lakini baada ya hapo mchakato unaendelea, halafu tutaendelea kujulishwa utaratibu utakavyoenda mpaka kufikia kura za maoni.
Lipi sasa la kuambia wana Bariadi kwa ujumla na Simiyu nzima ambao wanakutazama?
La kuambia watu wa Bariadi na wanachama wa CCM ni kwamba mimi kama mzaliwa wa Bariadi nimejipanga vizuri. Ninaifahamu Bariadi, nafahamu changamoto zake. Mimi nimezaliwa Bariadi vijijini kule kabisa, changamoto za wananchi wa Bariadi nazifahamu na nimejipanga kuzitatua kwa vitendo, sio kwa maneno. Ukichukulia mfano wa mambo ya barabara katika jimbo letu vijijini kule, barabara ni shida, madaraja hayapo, lakini kuna changamoto nyingi, changamoto za vijiji vya kule pembeni kabisa mwa jimbo letu, karibu na hifadhi ya Serengeti, karibu na pori la akiba la Maswa. Kuna changamoto kubwa, watu wanavamiwa na wanyama wakali, tembo wanaingia kila mara kule. Kwa hiyo nimejipanga kutatua changamoto zile kwa vitendo, na nimejifunza mambo mengi kwamba kuna haja ya kuona fursa katika changamoto. Katika changamoto kama hiyo mimi nachukulia kama fursa. Nikipewa ridhaa ya kugombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wakaniamini, wakanipa kura zao, nitafanya mambo makubwa, kwa sababu mimi naamini kwamba tunapokuwa na tatizo kama hilo la wanyama kuingia kwenye hifadhi ile, ni fursa, kwa maana ya kwamba sasa hivi mkoa wetu hapa unajenga kiwanja cha ndege. Na tunapokuwa na wanyama wengi ni fursa ya watalii. Tukitengeneza barabara ambayo itafika katika eneo lile itakuwa ni na faida kubwa. Kwanza itahamasisha shughuli za utalii, lakini itakuwa ni msaada katika kuhakikisha akina mama wajawazito kule wanafika kwenye huduma za afya kwa urahisi, lakini pia itasaidia mazao ya wakulima ambayo imekuwa ni changamoto ya siku nyingi, hakuna soko la kueleweka, lakini pia bei hazieleweki. Kwa hivyo tunapokuwa na barabara itasaidia mambo mengi. Barabara zikiwa zimeimarishwa vizuri, zinafanywa ukarabati kwa kila mwaka, itakuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo nimejipanga kwa kutatua changamoto za wanabariadi kwa vitendo, na nakiomba chama changu kiniamini niweze kupata nafasi hiyo.
Asante. Sasa upo na mdhamini wako hapa. Naona umemdhamini hapa mwenzako, lakini pia una lipi la kuambia sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya hii ya Bariadi?
Mimi nachoweza kuambia ni kwamba akifanikisha kuingia katika hicho kinyang'anyiro, wananchi wa Bariadi wamwamini huyu kijana. Ni kijana mzuri, ni kijana ambaye anajua utu, ni kijana ambaye anajituma, kwa sababu mimi namfahamu. Tumekuwa naye, tumesoma naye na alikuwa kiongozi wangu, kwa hiyo alikuwa anaendelea kufanya mambo mazuri wakati akiwa kiongozi. Kwa hiyo mimi nawahakikishia kabisa kwamba kwa vile vitu alivyokuwa anavifanya kipindi cha nyuma, akipata ridhaa atavifanya na atavitimiza vizuri sana.
Haya, tumalize sasa kwako hapa, neno la mwisho sasa kwa mkoa mzima wa Simiyu ambao wanakutizama muda huu.
Kwa mkoa mzima wa Simiyu mimi ni waase tu kwamba waiamini serikali ya awamu ya tano na Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola katika nchi hii. Na hakika kabisa na mtazamo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ana mtazamo mzuri, ana nia nzuri na wananchi wa Tanzania nzima na mkoa mzima wa Simiyu. Kwa hiyo wamwamini rais, waendelee kumwamini, lakini pia chama changu nakiomba pia kiweze kunichagua ili tuweze kuunganisha nguvu kwa pamoja, hakika tutaifikisha nchi mbali.
Asante sana, nikutakie tu kila raheli katika fomu ulizorudisha na mambo yote ambayo yanaendelea.
Asante sana.
Kushukuru sana.